Habari yako mzazi na mlezi, habari yako mtazamaji wa chaneli yetu ya Moyo wa Malezi. Siku ya leo ninaenda kuzungumzia kuhusu ndoto, yale mambo ambayo tunakuwa umelala usiku, yanakuja katika akili, yanakuja katika ufahamu, unalala unakuwa unaota, unakuwa unaona ukiwa kwenye ndoto. Nitazungumzia katika mambo matatu, ambapo nitazungumzia kisaikolojia, pia nitazungumzia kisayansi na pia nitazungumzia kidini. Tukija kuangalia kwa upande kwa mfano wa saikolojia, tukimtazama mwanasaikolojia Sigmund Freud anazungumza kwamba ndoto ni kioo cha mtu anapokuwa amelala usiku, yani mtazamo wa mtu anapokuwa usingizini. Huu mtazamo Sigmund ameuangalia kwamba unaweza ukawa ni mtazamo chanya au ukawa ni mtazamo hasi. Mtu anaweza akaota kwa mfano anaanguka, yani hapo anaona kwamba labda ni anguko la maisha au ni anguko lolote ambalo linakuonyesha kasa kwamba unaenda kudondoka. Unaona mtu wakati mwingine anaota anapaa, kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba huyo mtu anainuka juu. Tukija kuangalia upande wa dini, tumtazame Yusufu. Yusufu kwa Wakristo aliota ndoto kwa mambo yake yanayokuja. Akaota kwamba atakuwa mtawala. Na tunakuja kuona Yusufu kweli alikuwa mtawala. Tukiangalia pia Ibrahim aliota anamchinja mtoto wake kutoa sadaka. Na mwisho wa siku akaja akataka kufanya hivyo kulingana na alivyokuwa ameota ndoto na kuonyeshwa. Twende tuangalie upande wa sayansi. Wanasayansi wanaamini kwamba ndoto ni ule mzunguko wa akili ya mtu, mambo ya siku nzima aliyokuwa ameyafanya, akili inachakata wakati mtu unapokuwa umelala. Kwa hiyo akili yako inajaribu kuchakata matukio yote mazima ambayo kwa siku nzima ulikuwa umeota. Ndugu mzazi, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, unaweza ukawa na mtazamo wa kuangalia kulingana na imani yako, kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni Muislamu, au kama wewe ni dini yote unayoamini, unaweza ukafuatilia kwamba dini yako inakushauri nini kuhusu ndoto. Jambo la msingi sana kuangalia, kwa mfano, watoto huwa wanaota vitu vingi ambavyo unakuta wakati mwingine vinatokea kweli. Kwa hiyo mtoto wako akikwambia kwamba nimeota kitu fulani, jaribu kurekodi. Ukiona ile ndoto inajirudia rudia, jaribu kufuatilia. Wewe mwenyewe ukiwa unaota ndoto, ukiona inajirudia rudia, jaribu kufuatilia. Lakini yote kwa yote, ukiota kwa mfano unaona ni ndoto ambazo unaota mbaya, unatakiwa tu uombe. Unatakiwa tu uombe na umkabidhi Mungu, kwa sababu hakuna kinachoshindikana kwake. Asante, karibu tena tukutane kwenye video nyingine inayofuata ambapo nitaenda kuzungumzia jinsi ya kuzungumza na watoto pale ambapo unaona mambo yameenda kombo. Watoto waweke katika misingi gani ili mambo yaweze kuwa sawa na familia iweze kusonga mbele mpaka pale utakapopata mambo.